Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kuna matukio ambayo mpaka sasa Ahmed Arajiga amekuwa ndo talk of the town, anazungumzwa yeye sasa mara baada ya dabi kumalizika. Of course dabi imepigwa, mpira mkubwa ambao tutauchambua vizuri sana baadaye. Simba wakukamata mchezo, lakini wakakosa magoli mengi sana. Hawajanyongwa kwenye yale magoli walikosa wao wenyewe. Lakini issue ilikuja kwenye goli alilofunga Pacome Peodoh Zouzoua, pale ndiko ambako utata ulikuanzia. Ahmed Arajiga pale unaweza ukamtoa alafu ukahangaika na Mohamed Mkono, ndo kadili na Mohamed Mkono ambaye yeye alikuwa ni mshika kibendera katika upande ule, na yeye ndo alikuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo vilikuwa vinatokea pale.
Ehe.
Sasa mpaka sasa hivi watu wanajadili ni goli sio goli. Mimi nitakuja kwenye ngo tofauti tofauti. Nitakuja kwenye goli ndo na nitakuja kwenye goli, halafu mara baada ya kuja kwenye goli nitakwambia kwa nini ilikuwa ni goli au sio goli, halafu baada ya hapo tutakuja kuwazungumzia Simba in general.
Twende sasa hapo sasa. Nyundo zako hizo.
Kuna haja ya kulalamikia hilo goli moja ambalo watu wanalalamika? Wao walipata ngapi? Tutakuja hapo pia.
Sasa hiyo ni overall performance kwenye uchambuzi.
Yes, kwenye nyundo.
Unataka upige nyundo kabisa?
Ni nyundo. Uchambuzi mtakuja kiufundi?
Unataka upige nyundo tu hadi kwa Simba.
Nyewe mtakuja kiufundi.
Hadi Simba wanapiga nyundo.
Sana, sana, sana. Siwezi nikakaa hapa nikawacha Simba hata kidogo leo. Na tulishaisema hapa, tushaongea sana.
Twende kwenye goli.
Sasa tuje kwenye goli. Goli lile kwa mtu akitazama mara moja anaweza akasema lile lilikuwa goli sahihi. Ukitazama mara moja kama waamuzi waliokuwepo pale uwanjani, ukitazama mara at once unaweza kusema ile moja kwa moja lile goli lina deserve kuwa goli. Sawa sawa? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kungamua tukio la Maxi Mpia Nzengeli wakati anaondoka pale na mpira, Pacome Peodoh Zouzoua alikuwa kwenye eneo la offside kabisa. Lakini brain ya Pacome mimi ndo naisifia mpaka sasa. Brain hapo nasifia ubongo wa Pacome. Si ukweli ukweli. Wakati Max anakuja na mpira, Pacome ilibidi amwache asijihusishe kabisa na Max. Max akapita na Max akapiga ule mpira ukamkuta goalkeeper Musa Pinpin Kamara. Wakati Pacome amesharudi kwenye mstari.
Kaingia onside.
Kaingia onside sasa, akawa tayari yuko na hao wachezaji wa Simba kwenye mstari mmoja. Sawa sawa, Pale Pacome hakuwa katika eneo la kuotea. Lakini ukija sasa kwenye picha za marejeo ambapo watu wameenda kuangalia zaidi ya mara tatu mara nne. Hata mimi nimefuatilia mara tatu hadi mara nne. Mimi waga na detect haraka sana. Lakini katika ile tukio nimerudia mara tatu hadi mara nne. Unakuja kugundua kwamba Pacome Zouzoua alifanya foul katika eneo la offside, ambapo mpira Max anavyokuja Pacome Zouzoua alimkinga Rushine Diraka ambaye alikuwa anaenda kumface Maxi Mpia Nzengeli kwenda kuokoa. Kwa hiyo alienda akamwekea bega, alimwekea konga lile. Watu wa mpira wanasema mwekea konga pale. Wao wanasema mwekea kiwiko pale au konga. Akazima jaribio la Rushine Diraka ambaye alikuwa anaenda kumuokoa au kuokoa mpira kwa nani? Kwa Maxi Mpia Nzengeli. Na alipofanya hivyo ndipo ambapo mpira ukarudi kama rebound mara baada ya goalkeeper Musa Kamara kutema, Pacome akafunga. Kwa hiyo Pacome hakuwa katika eneo la kuotea, ila alichokifanya Pacome ni kuweza kumsumbua, kitaalamu anahitaji kumobstruct, nani yule Rushine Diraka, ambaye Rushine alikuwa katika eneo zuri la kwenda kufanyaje, lakini ukiangalia kwa jicho lingine utaona tayari ule mpira ulishachezwa na beki wa Simba. Kwa hiyo Pacome yeye alichokifanya ni ile kwenda kumhadaa Rushine asiwe katika utulivu wa kwenda kuokoa, Max akiwa anaenda kufunga goli. Kwa hiyo ni mara baada ya kurudi mara mbili mara tatu unakuja kulibaini hilo. Lakini mwamuzi utamlaumu hapo pale, kuna haja ya VAR. Ndio maana Alisto anasemaga maneno hapa kila kukicha, VAR inahitajika kwenye dabi, kwa sababu leo hii sisi tunakuja kuchambua kwa sababu tumerudia mara ngapi? Mara tatu hadi mara nne, si ndio Kisiki? Lakini kama video assistant referees ingekuwepo pale, ilikuwa ni issue rahisi sana kuweza kungamua hilo tukio. Lakini leo hii utasikia mtu anakuchambulia anakuwekea video. Haya, mwamuzi alikuwa na video pale. Ilikuwa ni very tight, tight kweli kweli, tight kweli kweli. Waamuzi hawaepuki, lakini ilikuwa iko kwenye tight.
Kwa hiyo shoti ni clear David Pasco kwamba hakukuwa na offside, kulikuwa na foul.
Ya, alikuwa na foul.
Sababu Pacome alienda kumfanyia madhambi, kumchezea rafu Rushine De Reuck ambaye yeye alikuwa kwenye uelekeo wa kwenda kuokoa ule mpira, akaenda kufanyia foul. Kwa hiyo hapa watu wasichanganye vitu kwamba ilikuwa ni goli la, ilikuwa ni off goal la offside ama alienda kusababisha foul ambaye alienda kumsababishia foul Rushine ambaye alikuwa kwenye engo ya kwenda kuokoa ule mpira. Kwa hiyo haikudeserve kuwa goli kama waamuzi wangekuwa active katika eneo lile.
Kwa maana ingekuwa ni foul ambayo Simba wangefunga.
Ingewekwa pale alafu ingepigwa kuelekezwa Yanga.
Okay. Marefa kutoka nje wote wabadilisha ligi nzima.
Na kwangu ni kwamba mimi si kwanza mimi siafiki marefa wa nje.
Hata mi
Hicho cha kwanza, kwa sababu marefa wa nje wale wenyewe wana makosa kibao.
Hey, maana tunaulizana hapa. Na hii ingekuwa kasumba hii.
Na kule Misri wao wenyewe wanataka marefa wa nje.
Wa nje.
Kwa hiyo hata wao kwa wenyewe hawaamini, alafu sisi tunakimbia Misri, si ndio? Lakini pia hata ile dabi iliyochezwa Simba akafungwa goli 2-0. Mwamuzi alikuwa na makosa yake, lakini hujasikia kelele nyingi kwa sababu ni wa nje, sio?
Anatoka nje.
Kwa hata sisi wa kwetu tukiwajenga, tukiwaimarisha, inaweza wakawa suluhisho bora sana. Lakini issue ni kwamba michezo kama hii hata aletwe refa kutoka Ulaya, makosa yataendelea kufanyika.
makosa yapo
Issue ni VAR. Kwa sababu kwani matukio mangapi kama haya yanakuaga controversial sana hata kwenye mechi za EPL, La Liga, hata hapa.
Ligi ya mabi hata hapa Afrika tunaona
Mimi nakubaliana na wewe.
kwenye kufanya hizo
Yaani mimi nakubaliana na wewe kwamba mwamuzi wa kati, ndio maana kuna mwamuzi line 1 namba 1 na line 1 namba 2, lakini kuna mwamuzi wa akiba ambaye ni jana alikuwa fourth official ambaye alikuwa Ramadhani Kayoko, na of course alifanya kazi nzuri.
fourth official Ramadhani Kayoko. Yes.
Sababu tulikuwa tunaona jana mawasiliano yalikuwa mengi sana, na hata alikuwa na handle pale demarcation zone zile kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga pressure ilikuwa iko juu, alikuwa anafanya kazi yake na alikuwa na kifaa cha mawasiliano. Lakini mimi point yangu ni kwamba unajua kuna tukio la mtu kufanya kosa, mchezaji kumfanyia labda foul mchezaji mwenzake wa timu pinzani, inakuwa rahisi sana kuonekana kwa sababu wanakuwa ni kwenye wide area, yani wanakuwa wanaonekana. Lakini matukio kama haya ya offside, sio offside, ama matukio ambayo yanakuwa kwenye tight angle yanahitaji sana VAR, na hiyo hicho ndicho ambacho kilio changu mimi jana kwa 100% kwa mara ya kwanza leo mimi mwenyewe nakiri nadiriki kusema waamuzi wanapaswa kusaidiwa na VAR. Kwa nini? Kwa sababu ni tukio ambalo leo masaa 13 wachambuzi wamekaa kwenye kurudia ile goli. Masaa karibia 13 hadi masaa 7 mtu anarudia ile goli, ilikuwa ni offside sio offside. Sasa mwisho wa siku tunaanza kuchambua kinafiki. Yaani sasa kila mtu anaanza kuingiza hisia, feelings kwenye matukio hayo kwa sababu inahusisha timu kubwa mbili.
mbili, yes.
Unajua kwa wachambuzi sasa kuna mtu anaanza kuvaa husika, mpenzi wa hiyo timu, namna gani anaweza kutafuta tu details ndogo ili aweze kupata walau namna gani ya kuweza kuonekana na point.
Kuonekana na point.
Lakini akiwa uwanjani pale pale watu wameandika, wameenda kukanusha baadaye mara baada ya kuangalia kwenye nini marudio, lakini wakiwa pale pale uwanjani it was clear, mtu akwambia it is clear goal.
Tunarudia.
Akienda kule sasa kurudia rudia anapata. Sasa tufanye kitu kimoja, kama VAR hakuna jamani, hivi kupeleka TV ndogo tu pale uwanjani kwa fourth official yale marudio fourth, ngoja kwanza sijamaliza.
Unakumbuka hapo na kuna kitu kana kukumbusha mwaka kidogo 2012 goli la Musa Hassan Mgosi, unakumbuka?
Unanipandisha bana hasira. Ehe.
Ilikuwa waliangalizia wapi unajua ndio hicho anachokisema.
Si kwenye TV chogo tena kipindi hicho. Tena kwa TV chogo. Yaani point yangu mimi ni nini? Haya marudio sisi tunapata kwenye TV jamani. Hivi kuna ugumu gani kwenye mechi kama dabi? Kwani itakuwa ni swala la aibu au swala la kutetea mpira wetu? Chukua ka TV kadogo, peleka pale kwa mwamuzi wa akiba pale, mechi kamisa, kwa maana mechi commissioner ambaye yeye ni mechi assessor pia yuko pale. Wao very immediately inapotokea tukio kama hilo wao wanarudia marudio yale. Unamuita pale mwamuzi wa mezani, sio lazima umuite hata Arajiga bana, angalia. Unaona matukio within a 2 minutes, yani umeshapata tukio kwamba ilikuwa ni goli sio goli, kwani ni aibu? Sio nataka kutetea mpira wetu. Sasa mwisho wa siku utamlaumu mwamuzi kwenye engo ngumu kama ile, lakini mwisho wa siku unaendelea kuwadorotesha kwa sababu tunataka waamuzi wawe bora.
Ya kabisa.
Uongo kweli? Sasa kama tunataka waamuzi wawe bora, kuna wakati sisi kama wachambuzi pia tunahitaji kuwasaidia on other side kwamba okay, kama walifeli eneo lile ni wa kuwatupia lawama waamuzi ama kunahitajika nyenzo nyingine ya kuwasaidia waamuzi. Ni kweli halipaswa kuwa goli, lakini je, waamuzi wanapaswa kusaidiwaje ili kuhakikisha nao wanaweza kufanya kazi yao vizuri? Point yangu mimi talia na VAR, lakini tuje tu hapo hapo kwa Simba. Umefungwa goli la offside, wewe umefanya nini uwanjani? Unajua kuna wakati unatetea kitu. Mimi leo niseme wazi, Simba wanaendelea kuwa underdog kwa Yanga. Simba anaendelea kuwa mnyonge kwa Yanga kwa sababu hawana wachezaji wenye kufanya maamuzi magumu.
Hawana wachezaji wakatili hata kidogo. Jana Simba amepata dakika ya kwanza dakika 12 hadi 15. Kama alivyofanya msimu uliopita Simba anafungwa, unakumbuka ile goli linatokea Kamara anaenda kuokoa mpira. Ateba yeye na Diarra anataka dash kidogo, atikise tikise, ajikungute upupu ndo afunge. Kama Diarra sio kumfunga kwa mazingira hayo. Tayari alishawafundisha last season, leo unarudia tena. Kibu ameanzisha move nzuri sana. Anamwekea Mukwala Dese, Mukwala sio mchoyo, anamwekea Kibu kwenye njia, mabeki kina Baka tayari washapoteana. Touch ya kwanza ya Kibu ndio ilikuwa kuunganisha ile, yeye akataka adesh kidogo, mpira ukamzidi, Diarra amesogea akaokoa ule mpira. Angalia Diarra leo utaongea, lakini Diarra kuna namna jana amefanya Yanga amekuwa safe.
Sawa.
Kuna iko moja alipiga kwenye engo ngumu sana. Alikuwa na brother Hamza ile kichwa, Diarra akaenda akasave. Yule jamaa ana sense, ubongo wake mkubwa sana.
Ya kwanza.
Kapombe, sikilize bwana, na kupandisha sukari. Kapombe yuko kwenye eneo zuri sana la kufanya maamuzi, wameshawachanganya Yanga. Baka anaangalia kule, Jobu anaangalia kule. Kapombe anataka afunge, eti ameona miguu ya Diarra iko wazi, anataka apige tobo.
Mtamanisha.
Amemtamanisha kwamba bwana tobo lile pale, jamaa anataka kulenga tobo, lakini ukiangalia angepiga cross hivi ingemkuta Kibu, Mpanzu alikuwa kwenye eneo zuri. Kapombe anapiga ule mpira, Diarra anasave, inakuwa ni kona. Kwa hiyo unaangalia mmekosa magoli mangapi, alafu mnakuja kuhukumiwa na goli la utata. Kwa hiyo Simba Sports Club hiyo bado itaendelea kuwatafuna kwa sababu wanapata nafasi nyingi, wanashindwa kufanya maamuzi sahihi katika nafasi sahihi, wanaumia. Na kama hawatabadilika, brother Haji Manara alitoka akasema watamfunga Simba, watachukua mataji misimu 10. Na moja ya taarifa ambazo ninazo kwenye friji bovu hivi ninavyokuambia, Fadlu Davids kwenye kikao kizito. Chukueni maneno yangu. Moja ya vitu ambavyo alipewa Fadlu Davids ni kwamba achukue ngao. Kwa sababu msimu huu Fadlu Davids alipewa timu akasajili wachezaji yeye na akaaminisha watu kabisa kwamba bwana, hii nataka turejeshe heshima, si ndio? Ili uweze kuchukua mataji yote lazima uanze na nini? Na ngao. Na hakuna no doubt jana Yanga amecheza poor. Simba alikuwa bora muda wote katika maeneo mengi, lakini kupeleka mpira kambani ndio changamoto yao. Sasa Fadlu Davids anaulizwa sasa maswali, bana wewe tulikuwa tunataka ngao, vipi mzee? Sio kwamba wanataka kumngoa, hapana, lakini maswali yamekuwa mazito na tangu jana unaambiwa vikao vinaendelea vya ndani. Bana Fadlu Davids anaweza kutupeleka nchi ya ahadi? Huyu ni kocha ambaye tunamhitaji kama Simba, timu kubwa.
Sema wafikishe finali.
Kuwafikisha fainali inategemea umefikaje pia, kwa sababu Fadlu Davids hii mechi ya dabi,
Michezo ya nne.
katika mechi ya 6 ambazo Simba amefungwa na Yanga mfululizo, mechi 6, Fadlu Davids amewachangia Young Africans mechi 4, yani amepigwa mechi 4 mfululizo. Kwa maana msimu jana tu kapigwa hizi 3, msimu tayari kashapigwa 1, ni 4 katika 6 tayari umepigwa 4. Ni moja ya kocha ambaye amekuwa na rekodi mbovu zaidi anapokutana na mtani, tofauti na makocha wengine waliopita. Robertinho Oliveira walau alimtoa jasho Yanga, uongo kweli? Kaja kufungwa 5 akatolewa mbuzi wa kafara, lakini huko kote alikuwa anasumbua, hakubali kufungwa kizembe. Lakini Fadlu Davids amefika pale, of course ametengeneza strong team, lakini anapokutana na Yanga anaingiwa na uoga, lakini pia hata mbinu zake sometime anakuwa hana, sio mtu wa kubadilika.
Mimi na swali David kwako.
Niulize swali.
Wewe ndio Fadlu sasa hivi. Kwa jinsi ambavyo amecheza Simba jana, Unamhusishaje Fadlu pale?
Ndio. Fadlu Davids cha kwanza
Naongeza tena kwa zile nafasi ambazo wachezaji wamekosa.
sawa.
Kila kitu ambacho kimefanyika, Fadlu anahusika vipi?
Sawa. Nafasi amekosa Fadlu kama as a coach sawa.
Yani as a coach, kazi yake ni timu itengeneze nafasi.
Aya, kocha hajafunga, si ndio?
Nafasi zimetengenezwa, watu wamecheza.
Sawa. As a coach anapaswa ku take reaction ipi kama mambo yanatokea namna hiyo? Unakosa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. As a coach unapaswa ku react vipi?
Shida
Nijibu hapo kwanza, usiseme shida, nijibu hapo. Yaani anapaswa ku react vipi yani kama coach?
ni reaction. Reaction ipo zaidi ya moja. Kwa mfano, rasilimali watu ulionao.
Sasa tuje hapo hapo. Umekosa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini angalia waliokuwa wanakosa nafasi ni kina nani? Kibu Dennis, unaangalia why, si tunajua Kibu na Mpanzu ni mawinga, sio? Lakini Fadlu Davids sometime anatamani Mpanzu naye acheze ndani kama acheze pamoja na kina Jean Charles Ahoua, alafu Mukwala anatoka pembeni pamoja na Kibu. Mipira inafika katika maeneo sahihi, kuna zile rebound ambazo zilikuwa zinatokea. Hakuna mtu akumaliza shughuli. Hapo analaumiwa mchezaji, analaumiwa kocha mwenyewe kwa namna ambavyo ana change, namna ambavyo anatumia mfumo. Game approach yake dhidi ya Yanga inakuwa tofauti dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Fountain Gate.
Lakini kwa silaha alizokuwa nazo, mfano nje, Morris Abraham hakudeserve kucheza hata kidogo pale. Unaona kabisa Alassane Maodo Kante jana hakudeserve kucheza dakika 20 pale. Alikuwa na makosa mengi mno, anapokea mali, anatoa kwa adui mzito. Alishatuambia ni majeruhi, uongo kweli? Ameenda kumtumia mchezaji ambaye bado hayupo, hajarecover well. Na nje bado alikuwa na watu. Nabi Kamara angeenda kucheza eneo lile, alafu Mligo angecheza mapema kabisa, angeenda kuwaletea shida. Sababu mwisho wa siku kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaenda kufanya majukumu zaidi ya wachezaji. Mchezaji mmoja anaenda kufanya majukumu zaidi ya wachezaji hata wawili. Jean Charles Ahoua ambaye yeye ndio mtu wa kuamua mechi, ndio X factor wa Simba sasa.
Sasa David Pasco, mimi nimekusikiliza kwa umakini mkubwa sana.
Anafanya kitu gani?
Nafikiri swali langu kwa wote la kujadili ni kweli mechi zote nne ambazo Fadlu amefungwa na Yanga, yeye anakosa quality ya kuwafunga Yanga ama anakosa mbinu za kuwafunga Yanga na wachezaji anao? Kwa sababu kama amefika fainali kombe la shirikisho, maana yake alikuwa na mbinu nzuri mpaka amefika fainali na amekutana na timu bora tu kwenye kombe la shirikisho. Je, anakosa hizo mbinu sasa za kuwafunga Yanga?
Hajui namna ya kucheza dabi. Huo ndio ukweli.
Sawa.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.